Kama una kipaji kwa nini ufe na njaa? Mimi naitwa Mauki 26, karibu sana MakorokochoTV. Hili ni chimbo pekee ambalo linakuletea habari za entertainment na habari za mastaa ambao wewe unawapenda na kuwafuatilia pia. Eh bwana, leo niko na first born wa Konde Gang Music Worldwide ambaye anaitwa Ibraah. Eh bwana, Ibraah ni aje?
Fresh kabisa bro, inakuwaje?
Mishe zinaenda?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naona una shine tu mzee.
Ah, kawaida.
Au sio?
Yeah.
Hivi kitu gani ambacho ulikuwa unakiona kabla hujaingia kwenye game na hivi unavyofanya vizuri ambacho umeingia ndani ya game unakiona kama kiko tofauti hivi?
Hamna kitu ambacho nimekiona kipo tofauti, ni kwamba tuna enjoy kwamba nimepata mashabiki ambao wanapenda mziki wangu, watu wanavyoreact kazi zangu, ndo na enjoy zaidi.
Yeah.
Yeah.
Unafikiri asilimia kubwa ya mashabiki zako ni watu wa design gani? Labda wasichana nini, yani unajua zile watoto wa kiume?
Kwa sababu napata comment tofauti tofauti, mimi naitaga sina shabiki, sina yani sina tabaka la mashabiki kwa sababu mziki wangu mimi wanapenda watu tofauti tofauti na ziko nyimbo tofauti tofauti pia.
Yeah.
Yeah.
Tukio gani ambalo unalikumbuka kipindi una hustle kuja kufanya hivi vizuri kwenye game ambalo unalikumbuka ukilifikiria unaona da, kweli Mungu mkubwa kwa hapo ulipofika?
Tukio ambalo nalikumbuka sana ni kufukuzwa tu katika mastudio, kupita sehemu tofauti tofauti, watu wanakuambia bwana hujui kuimba, huwezi. Lakini of course kwamba tukafika sehemu mtu akaamini kwamba una kipaji na unahitaji kusaidiwa.
Kitu gani ambacho unakiogopa sana duniani? Yani tuseme kwenye maisha kwa ujumla.
Kitu ambacho nakiogopa ni kumkosea binadamu mwenzangu.
Yeah.
Yes.
Unafikiri kwa sasa hivi leo unavyofanya kuna maadui umeongeza au kuna baadhi ya mashabiki umewapunguza au kuna watu ambao wamekuja kwa sababu ya kitu ambacho unakifanya kwenye maisha yako?
Sijui kama maadui wameongezeka, lakini siwezi kudhani kama kuna shabiki amepungua kwa sababu mashabiki naona kama wanaongezeka. Hata ukiangalia kwangu naona kama naona wanaongezeka, yani sio kama.
Yeah.
Yeah, kwa sababu akaunti yangu inazidi kukua kila siku. Watu wana comment tofauti tofauti, mziki wangu unapendwa sehemu nyingi tofauti tofauti. Watu wanavyoreact mziki wangu hadi raha, yani hadi napenda. Yes.
Yeah.
So nawapenda sana mashabiki zangu, sina cha kuambia zaidi kuambia tunawapenda. Na nitajitahidi nifanye vitu vizuri ili nisije siku nikawakera, nikawafanyia mziki mbaya. Ndio maana najipa time kufanya kitu kikubwa ili muenjoy zaidi mashabiki zangu. Yes.
Kwenye YouTube channel yako kama kulikuwa kuna matatizo hivi na mashabiki zako walikuwa wana complain kwamba kuna baadhi ukitoa ngoma labda YouTube channel inapotea, kilikuwa ni kitu gani kile?
Ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu. Unajua Mwenyezi Mungu akitaka kukupa lazima akupitishe katika mitihani, mitihani, baadhi ya mitihani, mitihani. Kwa ni mtihani ambao umeshapita kwa wakati huu, na niseme tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Unaamini kuna ushindani? Yaani kuna kitu ambacho unachokifanya muziki, yani unaamini kuna ushindani?
Kuamini kwenye ushindani?
Yeah.
Hapana, mimi sishindani na mtu. Sasa nitashindana na mtu wakati kila mtu Mwenyezi Mungu kambariki kipaji chake, kampa mtu kwa kiwango chake.
Yeah.
Yeah, kwa nikisema nashindana ni sawa nitashindana na mimi mwenyewe, yani nitashindana na nafsi yangu. Kwa mimi sishindani na mtu, mimi nafanya kitu ambacho Mwenyezi Mungu amenibariki na kwa nafasi yangu. Inshallah maisha yanaendelea.
Kwa sababu kuna watu wengine wanasema kwamba ili watu wafanye vizuri unatakiwa uwe na competitor ambaye ana compete na wewe. Wewe unakiamini hiki kitu? Yaani ili wewe ufanye vizuri unatakiwa uwe na mtu ambaye anashindana na wewe.
Mtu anayeamini hivyo hayo ni mawazo yake, lakini mimi siamini kuwa na mtu ambaye unashindana naye ndio utafanya kitu kikubwa. Kuamini kuwa utafanya kitu kikubwa ni kutuliza akili yako na kuwaza jamii sasa hivi inahitaji nini, nifanye nini, je, nifanye kipi ambacho watu watakipenda zaidi. Hivyo.
Hii tattoo ina maana gani? Unaona kama sijui ni nani, ni kuku, sijui ni mwewe.
Sijajua unaulizia ipi.
Hii hapa hii.
Ni ipi? Ziko tattoo nyingi hapa bro.
Hii hapa hii.
Unaulizia hii?
Yeah.
Hii ni tattoo ya njiwa inaashiria malaika.
Malaika.
Yes.
Hii kuna hii hapa.
Hii ni music is life.
Ina yani maana yake labda, yani kwamba ni maneno tu ambayo yanasomeka hivi.
Yes.
Hii
Yes, ndio hiyo hiyo moja, music is life. Hii ni play ya muziki. Yaani hapa muziki umeplay.
no, this one.
Nilivyochora, yes. Hili ni ua ambalo linaashiria upendo, hii ni saa.
Kwa hiyo una tattoo kama ngapi hapa?
Na tattoo 4 bro.
4.
Yeah.
Ni tattoo ambazo zinatoka, yani kama labda ikitokea labda umetaka kuzitoa.
Hapana, haziwezi kutoka kwa sababu zina maana kubwa sana mpaka zimechorwa hapa.
Hapana. Au sio?
Yes.
Kuna sehemu labda kwa sababu unafanya mziki, kuna sehemu labda baadaye utataka kuretire kwenye mziki, kuna sehemu unatakiwa uingie na hizo sehemu haziruhusu labda kuwa na mtu ambaye ana tattoo. Uone kama unajiwekea labda boundaries sehemu fulani.
Mimi maisha yangu ni muziki na sijaamini kwamba naweza nikatoka kwenye muziki nikafanya kitu kingine. Naamini kuwa muziki ndo maisha yangu kwa sababu ndo kitu alichonibariki Mwenyezi Mungu. Yaani mimi nimeanza kuimba nikiwa mtoto na nikaamini kuwa muziki ndo kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekiweka katika kichwa changu, ndo kitu ambacho naamini katika maisha yangu.
Yeah.
Huko ndo nitafanikiwa zaidi kuliko sehemu nyingine yoyote. Yeah.
Yeah.
Yes.
Unafanya mziki mzuri sana. Nataka kujua kabla hujaitoa ngoma, huwa unampa nani asikilize? Kwa sababu najua kila ukitoa ngoma inakuwa hit. Mtu wa kwanza kabisa kabla ngoma haijaenda mainstream.
Mtu wa kwanza kabisa anakuwa ni my brother Harmonize, halafu wa pili inakuwa ni management yangu ndogo. Naweza nikasema management ndogo ndo inakuwa ya kwanza kwa sababu nakuwa nao kila sehemu napoenda kurekodi. Meneja wangu Joshua Mipango anakuwa yuko hapo, ananisikiliza, ananiambia bwana, hilo neno ni baya, hilo neno haliwezi kuwa vizuri katika jamii, kwa sababu Joshua Mipango ni mtu ambaye ni age kidogo ime. Yes, ni mtu mzima, sio kama mimi. Unajua mimi ni bado ni mtu ambaye naendelea kucheza, bado sijamaliza kucheza. Yes, nakwambia hilo hapo liko sawa, hili liko sawa. Na kitoka management yangu ndogo nadhani nafuata ni brother Harmonize, inafuata management kubwa ya Konde Music, ni kuhakikisha kwamba mziki uko tayari, unataka kwenda mjini. Yeah.
Unatoa ngoma fulani hivi za kuimba. Mimi ni mtu ambaye nakufuatilia sana.
Yeah.
Tutegemea labda unaweza ukaja ukabadilika, labda hata kutoa dance kidogo.
Yaani zipo ambazo nishabadilika, yani zipo ndani. Ndio maana sasa hivi nagombana na management na napigana, yani sio kama nagombana, napigania management iniruhusu nitoe album kwa sababu nyimbo ni nyingi, watu wanataka kusikia undani wa Ibraah zaidi. So naomba management tu inikubalie niachie album kwa sababu nyimbo ziko nyingi, alafu hii ni album ya tatu, sijui sasa hivi inaenda kuisha. Sasa tuachie hata moja basi, management yangu naomba.
Album itatoka lini labda hiyo ambayo unaizungumzia?
Ndo naomba Mwenyezi Mungu, management ikisema ni sawa, mikakati mtaiona na nitaposti kwa sababu page yangu ipo Instagram, ndo sehemu yangu ambayo vitu vyote vinapita pale, mtaona kwamba Ibraah na release album na kwa muda fulani na itachukua process hizi na hizi na hizi.
Labda imeshakamilika labda. Kwa kuna bado kuliza.
Album zime, yani ni sio moja.
Yeah.
Nyimbo ziko nyingi bro. Yeah. Hivyo, nyimbo ziko nyingi sana. Kwa hiyo tumuombe tu Mwenyezi Mungu atupe uhai, panapo majaliwa mambo yatakaa sawa. Na management yangu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakubaliana na mimi nitoe album na album itatoka, na imani wa Tanzania wataenjoy sana. Yes.
Hongera sana kwa kitu ambacho unachokifanya. Najua unafanya muziki mzuri na mashabiki zako wanakufuatilia. Hebu ongea na mashabiki hapa kupitia MakorokochoTv, kitu gani ambacho unawa promise kutoka kwa?
Niombe tu kwa mashabiki zangu mnaoangalia MakorokochoTV, msiache kunisupport. Nahitaji nguvu yenu zaidi kwa sababu nyinyi ndio watu ambao mmenitoa chini mpaka leo hapa nilipofika. So naamini sana kupitia nyinyi mashabiki zangu. Bila wewe hakuna mziki wa Ibraah, bila wewe hakuna Ibraah. So nawapenda sana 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 sana. One love, Konde Gang for everybody, Konde Gang for you.